Nyingine ambayo huwa inanivutia sana na kuipenda, kijana mdogo huyu, lakini anapomwomba Mola wake akimwambia ya Allah ni okoe mimi, ni sitiri na athari za sigara, min athari tadkhini, nisiwe mvuta sigara na athari za sigara zote uniepushe nazo. Basi huwa naipenda sana dua hii, na ndio huwa tukiwaambia wavutaji sigara, sigara pia ni ulevi, lakini kuna wengine mpaka wanakuletea mizozo ya kidini, oh, hii makruhu, mubaha, sijui nini, musharafa, sijui maneno mengi ya Kiarabu, lakini sigara inaanguka pale pale kwenye haramu. Sigara ni haramu kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema msijiangamize kwa mikono yenu, msijiangamize kwa mikono yenu. Na ukinunua sigara kwenye paketi pale imeandikwa smoking kills, uvutaji wa sigara unaua. Sio mambo ati sijui oh, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Zamani watu walikuwa wakidanganywa hivyo, lakini kumbe sheria ilikuwa imeshapitishwa ya kwamba waandike smoking kills. Kwa hivyo nashidi hii mzuri sana, mtoto akimwomba Mola wake amwepushe kabisa min athari tadkhini, kutokana na athari hizo za uvutaji wa sigara na mambo kama hayo. Lakini msikilizaji, ikiwa ni 19 dakika zimeshakatika, awamu hii ni ya pili ya Dau la Iqra, bado ukiwa nami mtu mzima Omar Aboud, nahodha mwenza hapa jike la Simba
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramla Abdi Ahmed hapa.
na mara ghafla bin vu
Daktari Fahamu Kazungu, daktari mwenye tajriba. Na leo sina furaha ndugu zanguni.
ni kipi kikosa kikicho kipi kikukosa chacho ai wakati
Acha nijaribu mimi. Kikukoseshacho.
cho furaha kipi kikukosa chacho furaha?
Furaha.
Katika kibwagizo cha siku tumeletwa kwako na unga safi, unga wa pembe, unga mtamu, unga ambao unatengeneza mapochopocho nyumbani, kaimati, sambusa, mazagazaga yote kwa jumla. Hivyo basi unapokuwa na unga ule wa pembe, mambo nyumbani yanakuwa shwari.
Ndio.
Lakini leo mimi nimetokwa na machozi saa 12 asubuhi. Natumaini ndugu yangu Muislamu unaposikiza nitakachokiongea hapa, nitakupa video tu, sauti safi sana. Ujiulize, sisi kama Waislamu tumeshtakiwa, tutamwambia nini Mwenyezi Mungu?
Mhm.
Kuna watu wametushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu,
Bismillah.
wamesema wamependa sana dini ya Kiislamu, lakini hakuna hata Muislamu mmoja ashaikwenda kwao,
We.
hata Muislamu mmoja angalau kwenda tu kusema salamu alaikum, lakini mtu mmoja tu akajitolea kwenda kule kujenga msikiti. Wamasai walikuja zaidi ya 15,000 na mpaka sasa wanasilimu.
Mashaallah.
Si maneno yangu mimi hayo, nataka usikize ndugu yangu.
Ndio.
Naomba kuwaambia ndugu zangu Waislamu kwamba hatujawahi kukataa kuwa Waislamu, bali nyinyi hamjawahi kuja kwetu.
Subhanallah.
Ndugu zangu Waislamu, kwa kadri maisha yetu ilivyoendelea hapo kijijini au nje yoyote ambao wapo watu ambao kule porini, hatujawahi kukataa kupokea Uislamu, bali nyinyi hatujawahi kuwaona kuja kutuletea dini hii ambayo inafanana kabisa na mila na desturi zetu. Ndugu zangu Waislamu, sisi tungefurahi sana mngeweza kuja kwetu, kwa maana hatujawahi kupata neema kama hii.
Wamezungumza mengi na wengi wamelia, wanasema sisi tunaonekana kama wanyama wa pori, mnatuona tukitembea njiani tunapitwa.
Subhanallah.
Kujengea tu msikiti, njooni mtupatie imani ya Kiislamu. Hawa wanaongea na ni wengi zaidi ya 10,000 bro.
Subhanallah.
Hii ni wiki ya pili sasa wanasilimu wa Kiislamu.
Mashallah.
Unaelewa ndugu yangu?
Mhm.
Mpaka sasa Wamasai wameshika rekodi ya kwamba sisi ni Waislamu, wanaamini bro.
Mashaallah.
Na kuna mama mmoja tu amejitolea kwenda kujenga msikiti hapo. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusifungamane mahali pamoja kila siku hapa hapa, tukumbuke na wengine nje. Watu wanataka sana kupata dini hii, lakini matamshi yao walivyozungumza, huyu alizungumza ni Masai na anaongea akitoa machozi.
Sadakta.
Jiulize, Tumemkosea Mungu wapi? Shukurani. Hiyo ndio ilikuwa ni wazo la siku.
Unajua haya mambo si Masaini tu. Kuna sehemu kule, kwa mfano kama unaona ile historia ya Shakahola. Pale Shakahola baada ya tukio lile ambalo lilitokea, palisilimu na watu zaidi ya 7,000. Zaidi ya 7,000 baada ya lile tukio la Shakahola.
Naam.
Na hii ni kutokana na kwamba wenyewe wakisema kwamba hakukuwa na harakati za wakisema Mackenzie alipata nafasi hapa Shakahola kwa sababu hakukuwa na harakati za Waislamu wala za Kiislamu. Hakukuwa na dawa zile tablighi wale. Kwa hivyo baada ya tukio lile ndo wakajua kwamba hapa kumbe kulikuwa kuna watu kucheza na shere. Kwa hivyo walisilimu kwa mara moja, kwa mkupuo watu 7,000 waliweza kuzikuna. Kuna mradi mkubwa hivi sasa unaoendelea chini ya Pwani One Shilling Foundation ambapo wanajenga msikiti, vituo vya kurekebishia tabia, hospitali, shule hapo hapo. Lakini haya ndio matatizo ya problem ambayo sisi tunayo. Mara nyingi tuna assumption. Watu wanachukulia tu ama wanafikiria na vile anavyofikiria yeye anaona ndio hivyo hivyo, anafanya maamuzi ya kwamba huyu yuko hivyo, kwa hivyo acha.
Yeah.
Lakini watu wakipata dawa katika sehemu za Magarini kule, unajua sisi tumeishi maeneo yale zaidi sehemu zile za Wagiriama, ndugu zetu Wagiriama.
Ndio.
Sasa unakuta mfungo sita kama sasa hivi mfungo sita umeingia, tuko maulidini sote, huwezi kujua huyu Muislamu si Muislamu.
Ndio.
Maana kila mmoja na kanzu na kikofia chake, watoto kwa maulidini.
Ndio.
Na ukimwambia mtu sasa, ukimzungumza tu soma maulidi na atakusomea. Kumbe bana si Muislamu, ni ile mfungo sita tu.
Ndio.
Alafu kuna msimu wa missionary hawa. Sasa msimu ule ukija wa kila Jumapili, Alhamisi, Jumapili kuna makanisa. Wazungu wanakuja missionary, kunapikwa pilau. Unakuta watu wote wako kanisani.
Wale walikuwa msikiti walikuwa kule huko.
Sasa unashangaa, huyu si tulikuwa naye maulidini. Lakini mwisho kukaja wakati mabadiliko yakaonekana, wakaislimu, wakawa Waislamu wa kweli. Katika kuzungumza ndo akasema, unajua wazee wenu walikuwa wakija wakilima mashamba au wakienda baharini, wakipita wakituachia vitoweo, samaki, lakini hakukuwa na ile harakati ile ya dawa, yani kwamba kwa nini msio Waislamu. Baada ya wao kutangamana vizuri sana na hizi generation za sasa, vijiji vingi sana kule vimegeuka na vimekuwa. Kwa hivyo sawia na historia kwa Masai, sawia na kule, ni Waislamu waweze kufanya juhudi na jitihada.
Kufungua mbawa kule mahali hakuna ya kufika huduma hii ya dini yetu ifike kule sehemu mashinani. Mimi nimesikia uchungu sana kuona hivi ndugu yangu.
Yatia uchungu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe amemsikia vile akiongea, hiyo ni shtaka. Ni shtaka tayari hilo.
Ni kweli.
Tumeshtakiwa.
Kama kweli watu watarudi nyuma wafuate mienendo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wake, tunajua ya kuwa hawakuwa wanakaa mahali moja, walikuwa wanatembea kama vile hawa watu wa tabligh wanafanya.
Allahumma salli wa sallim. Sana. Aha.
Lakini kitu ambacho kinasikitisha pia ni kuwa hawa watu wa tabligh wakati ambapo wanafanya hizi harakati kuhakikisha kuwa wanaeneza masomo, funzo na dini ya Kiislamu kwa ujumla, tunapata kuna wengine ambao wanajitokeza kuwakashifu, unaelewa, ambapo pia wao morali inashuka hapa na pale na hawapati ile usaidizi pia kutoka kwa Waislamu, kwa sababu kama huyu amejitokeza kueneza dini, nani atamsaidia in financial basis kupia yeye aweze kusupport familia yake, unajua, kwa sababu time si kama ya zamani ambapo labda chakula na nini zilikuwa zinapatikana hapa na pale.
Ndio. Sana. Ni kweli.
Saa hizi kile kitu ni fedha. Kwa kama sisi kama Waislamu tutajitokeza kuhakikisha kuwa hawa watu ambao wanaeneza Kiislamu na wanaenda huko ndani ndani mahali ambapo watu hawajasikia kuhusu Uislamu, hawajui ni nini Uislamu exactly, pia sisi tuwa support, basi itakuwa jambo la kheri inshallah.
Ni jambo la hakika hilo, na tufanze hivyo kwa wale ambao wamepata ujumbe huu na wao wausambaze mbele. Wakati tunapokuwa tunatembea pia, kuna wakati mwingine watu usafiri tu wakaenda hizi sehemu kama kwenda kutembea ama mapumzikoni, watu watangamane na watu na katika kila jambo ambalo unafanya.
Uko kazini fanya dawa, matembezini fanya dawa.
Mm. Mm.
Na hivi ndivyo ilivyo. Hasa ukampata wengi katika wale ambao watu mashuhuri wanaokubali Uislamu, utawasikia wakizungumza, wakikutolea historia, watakuwa wanakuelezea mimi I was inspired na mtu tu alikuwa anani-inspire na kila akija ananisalimia.
Mm. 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 Pia mienendo.
Kwa hivyo watu wafanze hivyo, wakifanza hivyo mambo yatakuwa ni mazuri sana.
Mm. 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 Mm.
Daktari, wapi bomba?
Naam. Bomba liko standby. Standby.
Mimi naona upate bomba la ndovu alafu lipeleke kwa welder.
Naam. Ngoja kwanza. Ngoja nikae fresh. Unajua siku zote ili bomba haliji hivi hivi. Unaona? Leo niko na dozi ya B12.
Bana. Aya.
B12 hiyo, ushaona?
Mamma mia.
Yaani hii ni ile dawa ambayo unapiga nayo ndovu. Yale masikio yanasimama hivi. Hata kwa pepo vipi hayumbi.
Haya.
B12. Uulize utaambiwa.
Mimi naijua B10.
Hiyo ilikuwa ya kitambo.
B10 na mimi nilijua hivi B10. Kuna bwana mmoja bibi yake ni daktari, mke wake ni daktari. Sasa katika nilikuwa nampa dawa, namwambia wewe oa, piga mathna, achana na hii mambo ya kukaa na mke mmoja mke mmoja, piga wewe chua hapa.
Ndio.
Akanambia mtu mzima, wajua mke wangu ni daktari. Nikamwambia sasa kama sio vizuri, ndio ukiwa na mke wa pili akiwa mgonjwa anatibiwa na mke wa kwanza. Hiyo ndio raha yake. Hey. Aliniambia unajua B10? Kamwambia B10 ndio nini? Akanambia wallahi mke wangu ameniambia wewe kama mwanamume oa. Oa tu B10 ya. Piga B10 moja tu. Sasa wa pili ni mwanajeshi. Kuna wa pili ni mwanajeshi.
Ndio.
Mke wake pia daktari hivyo hivyo. Basi siku hiyo akanambia bana, mimi namwambia wewe oa shekhe, kwanza mwanajeshi ndio kabisa kuoa ndio kwake inatakana kwa sababu ni mtu wa safari siku zote yuko juu ya hewa. Akanambia my friend, shemeji yako huko ameniweka chini na amenionyesha kabisa mpaka maana yake it's a mixture of music. Akaniambia wewe oa, wewe si mwanamume mwanajeshi, akaonyesha ujeshi wako na kupiga B10. Sasa leo ulipotaja B12 umenishtua sana.
B12 hiyo inaogopewa na wanyama wote, unaona?
Weka B12 kwa mimi nataka upate bomba moja la ndovu, alafu lile jingine kubwa la nani lile?
B12 ndio hiyo. Ndio. Ile sasa nyingine nikwambia ile hutumika sana wakati kama tunatibu hii Subaru 4x4 ambayo yatibu Warthog. Unajua Warthog ndio mwenye mbio zaidi porini. Umeshaelewa? Sasa ngoja.
Sasa nataka uzipeleke kwa welder. Weka.
Twende nalo mwanangu, twende nalo.
Sasa habari hapa zinasema Ruto allies.
Bismillah.
Ruto kwa ndani wale wa Ruto allies.
Wandani yani. Wandani wa Ruto. Unakijua bro.
Mimi nakukubali daktari. To reap billions in UHC deal. Kuna ule mpango wa afya kwa wote, bima ya afya kwa wote, UHC, Universal Health Care kwa wote. Sasa huu mpango uko kwenye manifesto ya Kenya Kwanza na unapigiwa upatu pakubwa sana na in fact ile si ni coverage, sio care, Universal Health Coverage. Kumbe hapo ndani pana wandani wa karibu sana wa Bwana Ruto ambao watafaidika kwa mabilioni ya fedha mpango huo ukienda baraste.
Kula kumwaya.
Mmoja katika hao ni Adil Khawaja.
Mhm.
Adil Khawaja
Mwandani wa Adani huyo.
huyu ndiye aliyefanikisha, aliyeivisha mpango wa Adani na serikali ya Kenya. Yeye pia yuko katika ngazi za juu kwenye kampuni ya Safaricom.
Hanya kula paka sana zetu.
Bwana Khawaja yeye anakalia kiti cha juu sana katika bodi ya Safaricom. Isitoshe, huyu huyu Bwana Khawaja ni mshauri wa masala ya kiafya kwa rafiki yake Ruto. Lakini mpango huu ukienda through, jamaa wameshatia mabilioni ya pesa. Mwingine ni Mwende Gatabaki.
Atabaki huyo. Huyo atabakia.
Huyu atabaki tu.
Atabaki na hiyo pesa aondoke nayo. Huyo aondoke na hiyo pesa hiyo.
Atabaki.
Na atabaki.
Alafu namalizia dozi David Ndii mwenyewe, director of the movie.
Yuko ndani. Wah! Jamaa atengeze watu wake space kweli bingwa.
Alafu huyu Gatabaki huyu inasemekana kama ni mkewe David Ndii huyu.
Sasa Oh, sa family.
She is also the wife of David Ndii.
Hawa ndio watakaofaidika pakubwa.
Kula kumwaya.
Hiyo inaitwa family affair.
Yes.
It's a family affair.
Kuna ile sheria kwenye katiba inayozungumzia kuhusiana na mambo ya conflict of interest.
Of interest.
Yeah. Sijui kama bado iko inatumika, manake naona hapa ni kama hakuna tena hii sheria conflict of interest kwenye mambo kama haya.
Lakini unajua wakati ambapo kuna jambo nzuri, lazima kuna watu, baadhi ya watu ambao watajaribu kuitilia ila.
Ndio.
Si, kulingana na mimi, kama kweli hii mfumo mzima ni kitu ambayo italetea Wakenya afueni, sioni makosa iko wapi exactly.
Afueni.
Kama kwa mfano advisors wake wa karibu wamemshauri akaweza kuunda jambo ambalo litaweza kusaidia Wakenya kwa ujumla, aweze kuwatunuku, makosa iko wapi? Kwa sababu kama leo kwa mfano Aboud, wewe
No.
Ndio.
umekaa pale, ukuje unipatie idea fulani, uniambie hii idea itaweza kusaidia Iqra mzima, lakini pia at the same time itaweza kutusaidia mimi na wewe, wakati ambapo sisi ndo tumekuja na hii idea, tumeenda tuka approach mtu fulani, amesema ataleta biashara hapa Iqra, kuna pesa nzuri ambazo zitatokea ambazo zitatukimu labda mwaka mzima.
Ndio. Ndio.
Kuna makosa kweli? Kwa mfano sisi tukiwa awarded kwa sababu tulijituma kuhakikisha kuwa hii mpango mzima imeweza kufanya
Huo mpango unafanya kazi. Ehe.
Mimi naulizaje?
shida iko wapi?
Ehe.
Unajua kuna tofauti ya nyumba yako, unaona, na kampuni ya watu.
Ndio.
Ushaelewa?
Sana.
Nyumbani kwako unaweza kubali kwamba ukasema watoto wangu, mwasemaje, baba taka hii air conditioner ondolewe hapa ipelekwe pale. Hao ni watoto wako wanakuambia. Ni kwenu nyumbani hapo.
Ndio.
Ushaelewa?
Sana.
Ama bibi yako aje kwambia, mimi na wazo, nataka ile jiko tuliondoe hapa tuleke kule, hapa tuweke sufuria hivi. Hapo ni kwenu nyumbani.
Ndio.
Lakini kampuni ya watu lazima uite watu kwanza hadharani, upe mjadiliane, wanataka hawataki. Unaelewa?
Ndio.
Sasa Kenya ni nchi ya watu na watu ni sisi. Mbona mtu mwingine akae kando kando, zungumza kando kando kule, waelewane huku, watuletee tu mambo. Umesikia sasa kama hapo mtu na bibi yake ndani na bwana fulani ndani wanatupangia sisi kuhusu afya.
Ehe.
How?
Lakini pia Fahamu Kazungu, unaona huyu financial advisor ama wanaitwa nani?
Hapana, hapana.
Wanaitwa
Hapana.
kwa mfano kampuni washauri tuseme kwa ujumla.
Washauri.
Unajua Safaricom tayari ni kampuni ambayo inasifika everywhere. Ni kampuni ambayo imetengeza name in different countries, unaelewa?
Ndio.
Wakati ambapo unaweka mtu kama huyu katika sekta fulani kwa sababu unataka pia ishine, unaelewa? Sio ni makosa iko wapi? Kwa sababu unajua tayari ako na history, ako na CV ambayo tayari inaonyesha ya kuwa amefanikiwa kwa kila kitu ambaye ameweza kufanya. Lakini tukimweka katika position kama hii pia ataweza kuinua hii sekta mzima.
Very good.
Let me give you another example, Fahamu Kazungu. Unajua wakati wengine, wakati ambapo a good thing inataka kutengezwa kwa country, lazima kuna wale ambao wana oppose kwa sababu wanaona kuna fulani na fulani ambaye anafaidika na mimi sitaweza kufaidika. Kwa sababu ukiangalia vizuri hii SHIF ama SHIA, SHA inaitwa SHA.
Imekuwa sha sasa.
Ukiangalia ni pendekezo zake nyingi sana zinasaidia wanawake, zinasaidia watoto. Mwanamke akienda hospitali kujifungua, kuna zile pesa ambazo zitatolewa, unaelewa? Sekta mzima ya health ni sekta ambayo itaweza kunufaika from hii SHA. Sawa, pesa zimeongezwa kwa kiwango fulani, but pesa kuongezwa kwake ni kwa sababu hizi dawa zinahitajika. Sawa, ile NHIF it was working at that particular time, but hatuwezi sema tutasalia kwa 1963, kwa 1978. Lazima tukue na vision kama ya 2020, 2030, unaelewa? Tuhakikishe kuwa hii sekta mzima tumeimprove. Dawa every time ukienda kwa hospitali, hizi dawa utazipata zikiwa accessible.
Very good.
Tuangalie pia at the same time ugonjwa kama cancer saa hizi ni ugonjwa bado inazidi kuenea left, right and center, ambapo Wakenya wengi hawana hela.
Sana.
Za kuhakikisha kuwa wanapata ile matibabu. Lakini wamesema nini kwa SHA? Kuwa hizi equipments zitakuwa hospitalini so that mtu asilazimike pia kwenda kwa nchi jirani kwa mfano ama India, kwenda huko kote kutumia pesa nyingi. Unaelewa? Kwa hivyo tuangalie pia positive. Tusiwe tunazingatia negative, negative, negative all the time.
Haya, mimi sijakataa. Haya yote umeyazungumza leo nakusikiza.
Naam.
Tena vizuri sana. Na huyu rais alijua wazi kwamba huyu bwana ana idea. Alijua kabisa ana idea, si ndio? Mbona kufanya waziri? Sasa angefanya waziri sasa ndio tukajua wazi kweli alichukua huyu kwa sababu ana idea 1 2 3. Unaona?
Lakini si ni mshauri daktari?
Huo ushauri wake alionao sasa angefanya waziri sasa. Unaelewa?
Kuna wakati mwingi ambapo kuna wale ambao wanapatiwa proposal ya hizi posts, lakini kuna wale ambao tayari wanajua mimi katika ikifika sekta fulani sitawezana nayo.
Angefanya tu waziri
Naelewa? Sina hiyo capability, sina hiyo patience when it comes to such positions.
Bana
Lakini mahali ambapo ninashikilia hivi sasa hii nawezana nayo. Unajua pia mtu anajipima kwa kiwango fulani.
Sasa mimi kama daktari.
Sikiza daktari, mimi nataka tu kubarikia maneno ya nahodha mwenza pale, jike la Simba la Ramla. Unamwona John Mbadi juzi?
Amemvi. Unaona?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wazima kama sisi, unapotupatia majukumu tu tunakwambia baba ngoje. Hapa mimi sitaweza.
Sitaweza.
Wacha mimi nikiwa hapa hapa nitakupatia ushauri na mwelekeo. Hawa ndio kina David, watu wazima wenzangu wale. Watu wa
Lakini atapata kitu.
Wanasema I love it from a distance.
hiyo ni Bayoda sasa ni bure.
Atapata kitu. Haya, wacha niwaambie kitu. Na kuanzia leo pamoja na msikilizaji, hii ni utafiti wangu mimi pamoja na ulimwengu mzima.
Na tuambie. Mwenyewe
Nataka tukubaliane hapa. Hakuna mtu mwizi mkubwa duniani kama mtu mpole, soft spoken. Ni mwizi vibaya sana bro.
Hiyo itakuwa una generalize the whole community.
Nakwambia ukweli ndugu yangu, hii ni research yangu. Ni research yangu. Ukisikia mtu akwambia una neno bro, uko sawa lakini umekula, hakuna shida, karibuni mkae. We, ogopa. Ogopa. Ushaelewa? Ndio unaona sana sana sisi tunapigwa tatu bila. Na hawa watu ambao tunasema watu mazima pole ile ndio tunaingia hapa. Mtu vocal unajua wazi huyu ni tapeli. Unaona? Unaona? Unajua wazi huyu hawezi kutuambia kitu, lakini mtu soft spoken bro ndio tunaumia sisi wa Kenya hapa. Na hii lazima tuambie serikali kweli. Mimi nitamwambia Mheshimiwa Rais.
Lakini kama nakubaliana na utafiti wa daktari.
Mheshimiwa Rais, mimi nakwambia kweli.
Hiyo iko sawa, hapo nakubaliana naye.
Unaona? Nitamwambia kabisa Mheshimiwa Rais, hatukatai. Unapambana, unang'ang'ana, lakini kila unapochagua wewe unachagua yule mtu ambaye anadaisha yeye ni soft spoken. Sina shida na hiyo. Mimi hata nataka tu mpate nafuu. Mimi hata sina shida na hiyo. Kumbe anapata bonge la nino la pande. Unaelewa?
Si unaona pia nani Masengeli pia he is so soft.
Alafu
Si umemwona siku alipoenda mahakamani mara ya 8 sasa hivi. Kwanza alienda amevalia sare rasmi. Kwanza alienda amevalia sare rasmi.
Ndio.
Ameenda na walinzi wake. Kisha kwenye mahakama kumejaa watu wake. Yaani sasa nyinyi hata wale wananchi hawana nafasi. Pamejaa maafisa wa polisi. Haya bana, leo nimekuja kwa sababu leo nimepata nafasi. Alafu pole pole taratibu tena ameinama hivi ananyenyekea, leo nimepata nafasi bwana jaji, kwanza naomba msamaha. Unisamehe zile siku zote mkiniita nilikuwa busy sana lakini leo nimepata nafasi ndio nimekuja na naomba msamaha na kuomba wewe Kanja msamaha kwanza. Akamuomba yule Lawrence, yule jaji yule na aliyemhukumu sasa. Mwisho namwangalia jaji tu anasema bwana hana makosa huyu, si mfungwa tena huyu.
Jaji aliangalia zile pesa ziko kule nyuma, brigadier, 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 sijui colonel, sijui nani, kibao.
Sasa
Unaona?
utaenda vipi wewe umevalia sare rasmi, una walinzi wako, mahakama imejaa maafisa wa polisi, hata sasa ndio umekwenda, nimekuja leo mimi mfungwa wenu. Inakuwa namna gani?
Inakuwa ngumu. Mfano rais mwingine, mlimuona Mama Kawira Mwangaza? Mlimuona?
Lakini mama Kawira siwezi kukubaliana naye.
Ule pole yake. Huko mpaka angalia. I want to get me out because bro.
Alipotoka tu hapo walitia adabu wamemzie. Bro, hawa watu ndugu yangu tunaumia sisi Wakenya tunaumizwa.
Wanasema jeuri sana, jeuri sana. Katika wanawake ambao nimeona ambao wanakaa sura za kazi, Mama Kawira Mwangaza, alafu huyu wa masala ya nchi za nje huyu bado yuko tu kuanzia wakati wa enzi ya uhuru, bado yuko tu. Huyu mama naye pia mkali sana, alipambana na wabunge, wabunge akamwambia, wajua mama we mkorofi sana.
Mama gani? Unajua mimi ukiniambia niguse wa mama wa kazi, naweza kuambia bila najua mimi. Wa kwanza Mama Gladys Wanga. Yule mama mchapakazi sana.
Ndio.
Unaona? Yule natia tiki 100%. Wa pili mama yetu hapa Ukambani hapa. Mama wa Mama Wavinya Ndeti.
Wavinya Ndeti.
Unaona?
Akiwa UK alitoa taarifa akasema nikirudi mtanijua.
Nikirudi mtakimbiana. Yeye peke yake bro.
Wote mliosambaza mtanijua.
Yeye peke yake ndo amelipa wafanyikazi wa kaunti mshahara na pesa ambayo amechukua ushuru wa pale pale. Wao wengine wangoja county government,
Serikali kuu.
serikali kuu. Yeye amelipa wafanyikazi mapema tarehe 24 kama jike la simba. Lipwa, stories zimeisha. Unapata. Mnapigwa mshahara mapema. Unaona?
Unakaa mnatulia sasa.
Unajua kupigwa mshahara mapema. Tarehe 23 hapa 24 hapa. Ifuata 30 hamna kitu. Ushaelewa? Na mwezi bado ni mrefu. Sasa ndio watu wa kaunti wa kule wamefanya hivyo. Unaelewa?
Ndio sisi watu wazima husema mpango ni kujipanga na mipango si matumizi. Mpango ni kujipanga na mipango si matumizi. Twende kwa Kanja.
Asante.
Kanja ameapishwa na kazi imeanza, lakini tayari kuna utata umeibuka. Okiya Omtatah akiwa na wendani wake wawili wameelekea mahakamani kupinga uchaguzi wa Bwana Douglas Kanja kama Inspekta Jenerali mkuu wa taifa la Kenya.
Ndio.
Wanasema uteuzi huo ni wa haramu, hauna halali yoyote ndani yake, kwa sababu kwanza haukuwa na kuhusishwa kwa wale wote wanaohusika, pili haukuwa na ushindani wowote, ni mtu mmoja tu alichaguliwa akakaguliwa na akaapishwa. Sasa wanasema huyo ni afisa mkuu wa ama ni Inspekta Jenerali mkuu wa haramu. Sheria haikufuatwa.
Natumaini mimi kwanza nampendea kitu kimoja huyu Omtatah, huwa anajua kutumia katiba.
Vizuri sana.
Ushaelewa? Na watu wengi wameanza kujifunza kupitia Omtatah. Kivipi? Huyu Kanja si aliapishwa?
Ndio.
Kuapishwa mbele ya rais na jaji mkuu. Jaji mkuu hakuona makosa. Hakujua kwamba huyu tumwapisha, lakini hakuwa na competition.
Haijafuata sheria.
Unaelewa? Hapo ndo kwenye muozo huko. Kwa sababu alivyosema, alisema kwamba katika kikosi cha polisi kuna Kenya Police, kuna hawa ma AP, kuna sijui kuna wale mabrigadier uchukuliwa.
Ndio.
Kitengo hichi, kitengo hichi, kitengo hichi. Unaelewa? Wakawekwa pale, wakahojiwa. Yule atakayekuwa amefuzu ndo akapasishwa. Lakini sasa bwana aliambiwa tu, wewe bro, njoo kaa hapo. Oya, mwapisheni huyo. Unaona? Ushapata? Akaapishwa kishikaji. Unaona?
Ndio.
Sasa hiyo ni kukiuka katiba. Lakini kwa vile ni kesi ambayo imeenda mahakamani sasa, wacha tuangalie kati ya jaji na Omtatah nani alikuwa wrong?
Uzuri wa Omtatah ni mmoja. Omtatah mkimzingua na katiba yenu anawaletea ya Umoja wa Mataifa. Hiyo ndio uzuri wake wa international laws. Yaani nyinyi mkimzingua tuna katiba yenu, kwa sababu huyu ubaya wa katiba zetu hizi hapa zinazingua mno.
Za mtaani hizo wanafanya mambo
Sasa mkimzingua Omtatah anawaletea katiba ya Umoja wa Mataifa. Natumia sheria hizi na ambapo hiyo katiba yenu inasema kwamba sheria hizi zifanye nini? Automatic is part of your laws.
Ndio.
Sasa hapo ndo Omtatah anapoiweza serikali.
Na uzuri wake pia ni kuwa hatishiki. Kwa sababu several times wakati ambapo kulikuwa na ile maandamano ya vijana au majenzi, alitishiwa left, right and center Lakini wapi?
Sana.
Amesimama tu bado pale ngangari.
Kuna siku moja nakumbuka alitishiwa nyau mbele ya macho yake. Tena katika waliomtishia akiwemo mwenyewe mwenye vitisho pale, yeye mwenyewe alianza pale akasema, na kuna huyu jamaa yenu mmoja ananisumbua sana huyu, tafadhalini semeni naye aache kunisumbua, la sivyo.
Mwambie acha kumsumbua,
Sasa ikatokea bahati mbaya protocol ikavunjwa pale, akarudishwa tena yeye. Omtatah akazungumza akasema sitishiki. Sitishiki lolote na nitaendelea.
Nasema kweli.
Yeye anasema ukweli. Hapo hapo wakajibizana uso kwa uso. Kwa hivyo Omtatah Ameenda mahakamani, anasema kwamba kuchaguliwa kwa Douglas Kanja ni kinyume cha sheria kwa sababu itifaki hazikuzingatiwa za kikatiba. Kulikuwa lazima kuwe na zaidi ya mmoja, competition, wahojiwe, wakaguliwe, ndio waangaliwe sasa ni nani haswa ambaye alifaa zaidi hapa.
Competition. Watu watatu hapo. Sasa naona na ni kweli hiyo, nafikiri tukifuata sheria kuna mahali kumeteleza, na Kenya kuna wanasheria wengi sana.
Ndio. Ndio.
Hivi hawakuona hayo? Mbona hawakungojea siku hiyo wakifanywa hivyo? Wakati wakifanywa vetting walikuwa wapi?
Tuende kwenye bomba la tatu.
Unaona hiyo vetting hiyo kabla ianze, si wale wangezuia pale pale, mbona yuko peke yake huyu bwana?
Katika bomba la tatu, gazeti la Taifa Leo hili balaa tupu. Yaani wao wanakuwa ni wachokozi tu. Mawaziri vigeugeu.
Bismillah.
Viongozi wa ODM walioteuliwa mawaziri sasa wamepiga abautani na kuwa watetezi wakuu wa sera za serikali ya Kenya Kwanza ambazo walizipinga hapo awali. Na masikitiko, yani hapa hili gazeti limeangazia, lakini ukweli ni kwamba hawa mawaziri wanne yale walioyapinga ndio wao ni waziri wa hizo shughuli sasa. Akiwemo Waziri Hassan Ali Joho, John Mbadi. John Mbadi alikuwa akizungumza sana kuhusu uchumi, akisema kwamba uchumi, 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 na akikashifu vikali sana serikali. Wycliffe Oparanya alitoa amri akasema waliochukua Hustler Fund na wengine wanajijua wamoamo wametulia tu na hawataki kulipa wasilipe. Walichukua amri ya nani? Wycliffe Oparanya.
Hapo sasa.
Leo yeye ndiye waziri wa Hustler Fund na anasema waenda mbio, anataka kujaribu mpaka ahakikishe zimerudi.
Merudi.
Ametamka neno fulani akasema, kuna karibu 13 bilioni ziko nje, kuzipata zitakuwa ngumu.
Na ametoa kauli jana akasema, yani hizi 13 billion nasema kabisa, yani kupatikana tusahau, na amezifuatilizia na ameshindwa.
Ni sorry.
Unajua, when the deal is too good, think twice.
Think twice.
Yes. Wakati ambapo unaona kuna kazi ambayo imejitokeza, umepatiwa, usifurahi sana. We angalia kwanza, hii kazi kweli ninaiweza kwanza, number one.
Sana.
Number two, itaweza kunifaidi kwa kiwango fulani.
Ndio.
As in, lazima kukuwa na zile boxes una tick. Una tick positive yake na una tick negative yake at the same time.
Aha.
Si kukimbilia kitu kwa sababu unaona kuwa sasa nitaingia katika position fulani, kuna vile nitafaidika.
Ndio.
Unajua mambo kama haya. Sasa hawa ni kama walikuwa wanawekwa kwenye mtego fulani ambapo hawakuangalia, hawakuzingatia.
Aha.
Wao walitaka tu pia wao kukula ile part of the bread, just a small bite, pia wao waweze kuionja, waweze kujiweka katika position kama ile, kwa sababu ilikuwa mshangao mkubwa sana pia kwa Wakenya kwa ujumla, wakati ambapo wao walikubali ile position na walikuwa wanakiuka yale yote ambayo matamshi yao. Unajua kulikuwa na ile playbacks, kulikuwa na zile playbacks ungezipata pale kwenye mtandao wa X, watu walikuwa wanaweka haya, hii ni Joho alikuwa anasema hivi, hii ndio Oparanya alikuwa anasema hivi.
Contrary, contrary.
Unajua wakati ambapo pia inakuwa ni kama sort of kejeli kwa hao watu. How do you just turn? Unajua hata kama ni kuturn, kuna kuanga na ile process ambayo inatumika, unageuka tu polepole, lakini huwezi kuwa tu ulikuwa one side of the coin, immediately umesha turn, you're on the other side like nothing ever happened.
Tena contrary, yani contrary kabisa, yani kile kile ulichokuwa unakitamka alafu
Ukikashifu, ukiwa on the front line kuikashifu, saizi wewe ndio uko pale pale
hii hatari sana. Uzuri ni kwamba siasa wenyewe wanasema wana ule msemo wao na ile sheria yao ile, it's a permanent law, hiyo ni dunia nzima wanasema in politics there is no permanent enemy nor permanent friendship.
Sasa
kabisa.
Sasa hiyo wanatumia hiyo ndio kufanya ule ugeugeu wao, yani kwamba sisi bana, na ndio maana kuna kile kisa walipopata ajali kule mashambani kule msituni, walikuwa kina mama wengi sana pale, na ndio unajua kina mama wanajulikana ni watu wa huruma, lakini kila wakitaka kusaidia wakasema, subirini bwana, unajua wale ni wanasiasa. Sasa wajamaa wamekuja sasa kuokoa. Vipi sasa wanaelezea, sema walai tuliwasikia kabisa, tusaidieni, tusaidieni, twafa. Kisha mama sema, lakini sasa hawa si wajua wanasiasa, tukaona ile ile longa longa yao tu ile ndo hatukwenda kusaidia sababu hawaaminiki. Na ndio anakupa hivyo hivyo. Dakika 52 Wakati tukirudi saa 3, mada ambayo tutakuja kuizungumzia, wenyewe walisema hayawi hayawi huwa yawayo hayawi yasiyokuwa.
Mwisho yawa.
Waliosema hayawi, mbona leo yatakuwa? Maana hayajawa, lakini huenda yakawa mchana wa leo. Gachagua ouster motion ready for house to debate anytime now. Gachagua ouster motion ready for house to debate anytime now.
Wamegusa mlima.
Mlima naona hapa wameuchokonoa, hata wakuugusa wameuchokonoa.
Wamegusa mlima. Wama ya. Hey, hey,
Mlima umechokonolewa hata ukuguswa leo. Na waliambiwa msiguse mlima, waliambiwa msiguse mlima.
Sasa mlima umeguswa kistepu, lakini wamegusa timing mbaya. Tukirudi nitakwambia.
Tutakaporejea unasemaje hapo nahodha mwenza hapo? Simba jike lenyewe na Ramla, mlima umechokonolewa hivi na waliambiwa wasiuguse.
Tutajadili zaidi, lakini wakati ambapo kisheria yenyewe, wakati ambapo kuna censure motion. Unajua censure motion ni wakati ambapo tuseme kama hawa senators 47, right? Wako 47 wamepeleka motion fulani kwa sababu kuna kitu ambacho kinawasumbua. There is something that is disturbing the nation in general, ambayo it's of great concern. Wanataka kuitable, waiweke pale, waizungumzie, waseme fulani na fulani, tunaona ile direction ambayo anaenda haitufurahishi na haifurahishi wa Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo let us correct him now when it's an early stage so that we know how to move forward. Lakini lazima ipite hiyo censure motion kwanza kabla ya hii impeachment motion kwanza kuwa tabled.
Mimi kwenye maoni yangu kuna kizungumkuti hapa, na vile ninavyofikiria kwenye akili yangu najua itakuwa hivyo. Tutakuwa sote tuko mazuzu. Unaona? Unajua hapa tuna kembwa kembwa kama vile maziwa. Unaona?
Ndio.
Maziwa yamekamuliwa kwa ng'ombe yale, unaangalia haya utakinga na kichungio ama utakunywa hivyo hivyo. Tunafanywa hivyo sisi bro. Kwa hivyo tukirudi tutakuja hilo bomba lingine zito zaidi hapo.
Ndio.
Ka standby.
Msikilizaji, wewe usibonyeze kidude ya awamu yetu ya tatu na ya mwisho, mada ya siku, ambapo mambo yatakuwa ni moto juu ya moto.
Utaangaziwa masala mbalimbali ya kisiasa huku ukipokea burudani moto moto. 95.0 Iqra FM.